Ni aje watu wangu? Leo nataka tukuwe na a very honest and open conversation. Leo nataka tufungue roho. Tuongee ukweli kama watu wa nyumbani. Kama uko hapa US, uko Canada, uko Europe, uko wherever you are, Australia, nataka tuongee kama watu wa nyumbani. Unajua ukweli ni kwamba sisi tulitoka nyumbani. Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, wherever tulitoka na tunaongea Kiswahili. So mimi nilikuwa naongelesha watu tunaongea Kiswahili. Niseme tumekuja hapa nchi ya ugenini. Tumeteseka, tumejikaza, tumejikakamua mpaka tumesucceed in life. Unakuta msichana. Msichana alikuja hapa akateseka. Eh? Lakini amejiundia, amejitengenezea life poa. Alienda shule, aka excel shule, kutoka shule akapata job, anafanya kazi, amenawiri, amestudy in whatever profession anafanya. Amekuwa a successful independent woman. The same thing na kijana pia. Unaona kijana amekuja hapa amehustle, amechapana na life na amefika mahali ame succeed. But kuna kitu moja imebaki. Na hii ndio kitu nimeona hapa America. Honestly speaking. Honestly speaking ni watu walikuja hapa, either walikuja na green card ama wengine walikuja hapa na shule wakakuja hapa na work visa, wakakuja hapa, but sahii wako hapa legally. Kila mtu either amekuwa citizen ama ako na green card. Tuko wengi. But kitu moja nimekuja kuona ni watu wanapata shida wakati tunafikia kuoa. Kwa sababu unajua tuko nchi ya ugenini. Saa ingine inakuwa ngumu, kuna watu wenyewe hawataki kuoa watu wa hapa. Kuna watu wanataka kuoa watu wa nyumbani. Lakini inakuwa ngumu kwa sababu pia watu wa nyumbani sio wengi hapa. Alafu pia unakuta pengine watu wa nyumbani wale wako hapa hamsikizani. Sasa inakuwa ngumu, unakuta wasichana na vijana wazuri wame very successful young men and women. They are ready to settle down na the right person. But inakuwa ngumu. So inakuwa the only other option ni kuingia, wanaingia dating sites, of which tumesikia so many scams zinatokana na dating sites. Eh? Ama mtu anaenda Kenya, analeta mtu kumleta hapa, alafu anakuta ni fraud. Mtu anakuja hapa anabadilika. Leo nilikuwa nataka tuongelelee hayo. Kwa sababu unajua either utumie dating sites na kuna scams na nini. Mimi nilikuwa nasema mimi niko hapa kusaidia watu. Kwa sababu mimi najua kuna mtu ako hapa US, ako na soulmate yake, ako mahali nyumbani, either Nairobi, Tanzania, Uganda. Mimi nikauliza, si mimi ni connect hao watu wawili. Wapatane, waanze kuongea, wa date. Kwa hii video yangu hautalipa any fees. Utapatana na watu, uongee nao, na you never know. You never know. Lakini leo nataka tukue watu honest. Na mimi sasa nataka kuongelesha watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani wamekuwa wakiniambia nitafutie bwana, nitafutie bibi. Ndio mimi nikafikiria si nitengeneze hii video tufanye hivyo sahi. Lakini mimi nataka kuomba watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani saa ingine tuchukulie opportunity na open heart na open mind, na tafadhali tukue watu honest. Kama hutaki mtu usiweke. Kama unataka mtu na uko na other reasons usiweke. Mimi nataka watu wako honest. Unatafuta bibi na bwana, unatafuta mtu, unatafuta husband, unatafuta bae wa kwako for real. Audanganyi, wewe hutaki kudanganya, hutaki upatane na mtu kwa sababu yeye huyu mtu ako hapa amesettle, ako successful, ako na makaratasi, ati hook up kwa sababu ya kupata makaratasi. Mimi nataka to hook up watu. Watu wapatane, wapendane, waishi pamoja, wasaidiane, tukuze hii nchi, tukuze nchi za kwetu pia. So nauliza tu watu wa nyumbani tukue honest. Mimi nilikuwa nataka kama wewe uko hapo na sincerely unataka bwana ama unataka bibi, mimi nataka tutumie hii video kama Tumia video tu kama site, hautalipa chochote. Weka details za kwako hapo chini kwa comment section. Eh? Jiintroduce, we ni nani, una miaka ngapi, unafanya nini, something interesting about you. Fanya ka introduction kidogo, useme mimi niko hapa natafuta, mimi natafuta bwana sincerely, mimi natafuta bibi sincerely. Weka kwa comment section, weka description, whether uko Kenya ama uko hapa US, weka description ya kwako hapo. Alafu naomba hao wengine watu wako hapa US, usikuwe mtu prideful. Usiseme mimi siwezi saidiwa kutafuta. Sengine Mungu anafanya divine connection. Now the foundation ya the reason mi nafanya hivi, mimi ni mcha Mungu, mimi napenda Mungu, na mi ningependa kuwa divine connector. Na ndio naomba tafadhali, tafadhali tukue innocent, tukue sincere, tukue honest. Ukiweka details za kwako hapo, uko single na unatafuta na uko tayari. Alafu mtu akiona comment ya kwako, either atakufollow, mwanze kuongea, atakumessage, mwanze kuchat. But pia sasa hapo ndio ningekuja the same way, nataka watu wakuwe intelligent, kwa sababu ndio nimesema watu wakuwe honest, but pia hauwezi jua, kuna watu wengine watakuja na intentions za kwao. So mi nakuomba ufanye vetting, ufanye due diligence, fanya research ya kwako. Ukipatana na mtu, fanya research ya kwako, jua yeye ni nani. Piga research. Think twice before ufanye vitu zingine. Mtu akutisha mambo ya pesa isikuje ikue mambo ya pesa. Tuko mambo ya mapenzi. Na mapenzi ya kigrow, kuna vitu zingine zita happen. So iko hivyo. Mimi nilikuwa tu nataka ni offer platform. Kama unataka mtu, kama unatafuta mtu, enda angalia kwa comment section. Ukiona mtu, alafu pia tafadhali naomba usiweke comment na page ya kwako ni private. Ukiweka comment na page ya kwako ni private, hiyo ni kumaanisha unaficha vitu. Wacha tujuane, eh? Wacha tujuane. Kuwa fanya nini page ya kwako? Mtu akitaka kuja kuona picha zako, aone vile unakaa, anaona vile unakaa. Usiweke page private. Mimi naomba hii pengine ni connection ya mtu. Kama watu mmoja, wawili, watatu wataoana, mimi nitafurahi. Nitafurahi. Hivyo ndio watu wataconnect. Uko hapa US, uko na kila kitu, but hauna mpenzi wako. Na mpenzi wako ako mahali, na pengine ako nyumbani. Najua wengi wenu wanasema mimi nikitaka kuoa nataka nioe mtu wa kwetu. Kwa sababu nataka tusikizane, tukue tunaongea lugha the same, watoto wetu tuwafundishe lugha ya kwetu. Yeah, very good. Very good. Na mimi nakuoffer opportunity. Ukicheki comment ya mtu na una ako very interesting kwako, muongeleshe. Usikuwe prideful, fungua roho, hauwezi jua. Sawa sawa, nawapenda na Mungu awabariki sana. Nabariki your unions. Whatever marriages zitatoka kwa hii video, Mungu awabariki na awazidishie. Amen.